Kwingineko, zaidi ya watu 8,000 wanaoishi katika kisiwa cha Mageta, kaunti ya Siaya, sasa watapata umeme kufuatia uzinduzi wa mradi wa stima kisiwani humo. Akizungumza katika siku ya tatu ya ziara yake eneo la Nyanza, Rais Ruto aliahidi kutotelekeza maeneo mengine ya nchi na kusema serikali imewekeza jumla ya shilingi bilioni 1.3 kufanikisha miradi ya maendeleo katika kaunti ya Siaya, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Msafara wa rais katika eneo la Nyanza hii leo uliwasili kaunti ya Siaya, ambapo Rais William Ruto alizindua rasmi mradi wa umeme katika kisiwa cha Mageta. Mradi huo wa shilingi milioni 230 utafaidi zaidi ya watu 8,000 kisiwani humo ambao hutegemea stima pakubwa kuhifadhi samaki waliovuliwa kutoka Ziwa Victoria.
We can create more opportunities united. We can build more roads. We can do more with water. We can do more with electricity. We can do more with the education of our nation and our children if we stand together united.
Rais Ruto aliandamana na viongozi wengine akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua. Pia alitoa ahadi ya kutatua mizozo ya mara kwa mara kati ya wavuvi na maafisa wa usalama kutoka nchi jirani ya Uganda.
Nimetupatia huyu.
Huku akitoa shukrani kwa uteuzi wake, waziri wa kawi Opiyo Wandayi alipinga madai kuwa uteuzi wa vigogo wa chama cha ODM ni njama ya kulemaza chama cha chungwa.
Mheshimiwa Rais, ile kazi umenipatia ya kuunganisha stima nitafanya sawasawa na nitafanya nikianzia hapa Alego Usonga.
Hata Yesu Kristu alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya, alafu endelee na Kenya ingine.
Miradi mingine iliyozinduliwa ni pamoja na ujenzi wa soko la Sidindi pamoja na kiwanda cha mchele cha Sirio eneo la Alego Usonga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.